Kwa majina naitwa Senior Superintendent Fredy Mpandula, ni OCD wenu, naweza nikasema mpya, lakini nimeshakuwa chakavu ila sema kwa vile hatujakutana pamoja na kujitambulisha namna hii, nimefurahi sana kupata nafasi hii. Najua wengine hamna namba zangu, leo itakuwa ndio nafasi pekee ya kuwa na namba yangu, lakini nilikuwa na machache ya kuongea. Cha kwanza nilikuwa napenda muwe na imani na OCD wenu Mpandula, muwe na imani na mimi, na baada ya kuongea hapa nategemea mkuu wetu wa wilaya hatutamsumbua tena, kwa sababu kuna matukio mengine mlipaswa mnanipigia mimi moja kwa moja na tukayasolve pale pale, lakini unakuta mengi napigiwa na mkuu wa wilaya. Hiyo kwa kweli haijakaa vizuri, lakini siwalaumu kwa sababu namba zangu za simu mlikuwa hamna, na nina imani namba hiyo mtaenda kuwapa na wananchi na kuambia kuwa mtetezi wenu amefika. Na wakati wa kutoa taarifa, tutoe taarifa iliyo sahihi, na the way mnavyoona uchungu kwa wananchi wanavyotendewa ndivyo sivyo na watu wasio waadilifu, na mimi pia nina uchungu kama nyie. Kwa hiyo msije mkasema mapolisi bwana hawatalichukulia kwa uzito, sijui nini, ngoja tuanze ngazi hii. Kwa upande wangu mimi hilo sina, na ndio maana nikaomba kwanza kuwa mniamini. Jukumu la usalama wa wananchi ni la kwetu sote. Uchungu ulionao wewe ndio nilionao mimi. Kuna waheshimiwa wachache walinipigia kwa matatizo mbalimbali ya wananchi wao, tumeyasolve on the spot. Wenyewe wapo watashuhudia, tumeyasolve bila matatizo yoyote. Sababu mimi ukiniletea tatizo, siangalii wadhifa wa mtu, siangalii cheo cha mtu, siangalii umbo la mtu. Mimi ninachoangalia ni haki. Na sehemu zote nilizotembea, kwa wale ambao wananifahamu, mkiuliza ndio mziki wangu ninaocheza hivyo, awe askari awe sijui mchimba madini sijui nini, ninachotaka kila mtu apate haki yake bila kujali hali yake, sababu huyu asiye na ndugu, asiye na ndugu waziri, asiye na ndugu mbunge, asiye na ndugu diwani, atakimbilia wapi? Naye anastahili apate haki yake ya msingi. Kwa hiyo sisi kama viongozi ni jukumu letu kuwabeba hao watu ambao hawana kukimbilia, kimbilio lao liwe kwetu. Kingine, tumewapa mapolisi kata katika kila kata. Wale polisi kata wako chini yenu, yaani nyie ndio wakubwa, wale ni kama washauri. Mwatumie kama sehemu ya wanakijiji kwenye ushauri unapohitajika wa kiusalama wa nini, na yeye mumtumie kwenye vikao vyenu. Kama hayupo, polisi kata yuko wapi hapa? Mbona leo hayupo? Mpigieni simu, bwana, leo tukuone hapa vipi? Yaani na yeye ni miongoni mwa wanakijiji. Kwa hiyo mambo yote yanahusu usalama na hata mengine mshirikisheni kama mnavyomshirikisha mwananchi mwingine yeyote kwa ajili ya kulinda usalama. Nyinyi wenyewe mashahidi, mmeona uhalifu ulivyopungua, malalamiko kwa jeshi la polisi yamepungua. Jukumu la usalama ni la kwetu sote, sio la polisi tu. Na ndio maana kuna kamati ya ulinzi na usalama kuanzia ngazi ya kijiji na kuja wilaya mpaka mkoa mpaka taifa. Kwa hiyo kunapotokea na uhalifu katika maeneo yetu, tusiangalie tu upande polisi wanafanya nini, afu tunakuwa wa kwanza kulaumu polisi hawatusaidii. Sasa hivi kwetu ubakaji mwingi, ukienda shambani tu nyumba imevunjwa, sijui hapo utakuwa hujasolve tatizo. Uvunjaji umeongezeka, itisha kikao, mjadili, mnakaa pale, tufanyaje? Mkiwemo na huyo polisi kata, tufanyaje? Najua kwenye wengi lazima mtakuwa na maazimio ya kukomesha hilo tatizo, ikiwa pamoja na ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi ndio njia pekee ya kutatua hayo matatizo, na wanaoyafanya hayo hauwezi kukuta wanalalamika lalamika, sijui nikitoka kidogo nyumba imevunjwa, nikifanya hivi. Hakuna vitu kama hivyo. Kingine, mnapokuwa na vikao msiogope kunialika. Yaani mimi msinichukulie kwenye ngazi ya juu, hata kama hicho cheo mnakiona juu, lakini mimi sipo huko.
Yaani mnichukulie mtu wa kawaida, msije mkaza tukimuita OCD hapa tutamsumbua, sijui tutampa nini. Yaani hilo usilifikirie kabisa. Yaani hata kama hutanipa hela mafuta nitatafuta mwenyewe. Nikija huko hata kama hamna ugali sitakulaumu, ila nitafurahi kwa kunipa heshima ya kunialika kwenye kikao chako kwa ajili ya kuongea na wananchi, kwa ajili ya kupanga mambo yetu mbalimbali, kwa ajili ya usalama wa maeneo yetu. Mimi naomba tuyazingatie hayo. Namba yangu ya simu, na hii namba mtawapa pia na wananchi, wapige muda wote, saa 8, saa 9, saa ngapi, kwa ajili ya kupata msaada wa haraka. 0659 88 53 56. Hiyo andika OCD Biharamulo. Hiyo ni ya ofisi, hata kama sitakuwepo OCD atakaye kuwepo atapokea hiyo namba. Namba yangu binafsi 0754 80 22 33.